Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Nashon Updates, na hapa ni channel yako pendwa inayokuletea habari mbalimbali za michezo. Nikuombe tu kwa ambaye bado hujasubscribe, hauja like, hauja comment, pia hujashare na wenzako, nikusihi ufanye hivyo. Pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata taarifa tu punde tunapoziweka. Na leo hii hapa tumekuletea taarifa za kuhusiana na klabu ya Yanga, kuhusiana na mchezaji wao Morrison. Hii ni taarifa ambayo imekuja kuwa ni shida kwa mashabiki wa mpira, lakini Nashon Updates tumeamua kukuletea hadi nyumbani kwako kabisa taarifa ambayo ni nyeti kabisa. Uongozi wa Yanga unamshutumu Morrison kuto kuhudhuria katika mazoezi. Ndio maana yamekuwa ni maswali mengi kwa mashabiki wa Yanga na mashabiki wa mpira kiujumla kwamba kwa nini hawajaonekana Morrison kwenye mchezo wa Rivers United kule Nigeria. Majibu yake ni yako hapa. Uongozi wa Yanga umeonyesha kutokuridhishwa na tabia za Morrison, ndio maana hata kwenye ule mchezo ambao Yanga wamecheza na Rivers United kufuzu nusu finali hajaonekana. Tabia ya Morrison inaonekana kuwa ni mbaya kwa sababu hahudhurii katika mazoezi, hahudhurii katika kufanya chochote kile, anatoroka kambini anaenda kuko. Ndio maana imekuja kuwa ni gumzo kabisa katika vichwa vya watu kwamba kwa nini Morrison haonekani. Morrison haonekani kwa sababu ana utovu wa nidhamu, na hii inapelekea kwamba inashusha grade yake, hata kwenye soko pia atashuka, sababu mchezaji asipoonekana uwanjani muda mrefu inakuja kuwa kama ni shida. Kwa hiyo Nashon Updates tumeamua tukuletee hii hapa habari ili uweze kupata ABC kumuhusu Morrison. Morrison haonekani uwanjani sababu bado yuko kwenye adhabu zake zile. Hata tunavyoona kwenye mechi, kuna mechi aliaga anaenda nyumbani Ghana kwamba ana matatizo ya kifamilia, kumbe alikuwa na mambo mengine ya kwake. So uongozi wa Yanga umemwijia juu sana Bernard Morrison kwa kitendo ambacho anakifanya, na kama akiendelea hivi itakuja kumharibia CV yake, itakuja kuwa ni kitu ambacho hakitawapendezesha watu wote kiujumla, hasa mashabiki wa Yanga, kwa sababu alitoka kule Simba utovu wa nidhamu ule ule, pia bado na huko anaendelea na utovu wa nidhamu ule ule. Kosa kubwa la Morrison ni utovu wa nidhamu tu. Ndio maana watu wanajiuliza kwa nini Morrison haonekani uwanjani. Tatizo kubwa ni utovu wa nidhamu. Hiyo ni taarifa ambayo inamhusu Bernard Morrison, namba 33 mgongoni, mchezaji wa Yanga ambaye ni Mghana. Alitokea Simba kule msimu uliopita akaja Yanga, lakini bado ni yale yale. Kwa ni kuombe tu wewe ambaye bado hujasubscribe, hauja like, usahau comment pia kubonyeza alama ya kengele ili tu uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tu tunavyoziweka hapa Nashon Updates.